Fanya kazi na shirika la Mzalendo Trust. Shirika letu huwa linaangalia utendakazi wa bunge na pia kuna maswala mengi ambayo pia sisi hufanya kama vile uhamasishaji wananchi kwa mambo mbalimbali ya kiuongozi. Kama leo tumekuwa hapa Kakamega kuwahamasisha wananchi kuhusu deni la taifa na kuwaelezea vile ambavyo deni la kitaifa linaguzia maisha yao na vile wao kama wananchi wanaweza husika kufanya deni la kitaifa limekuwa ni wazi na wananchi wanahusishwa wakati ambapo serikali inachukua deni, vile ambavyo hiyo deni itatumika na vile ambavyo deni hiyo italipwa. Kwa muda wa miaka zaidi ya 5 hivi nchi yetu imekuwa na shida la deni. Unapata kwamba hata matumizi yetu ya kifedha, fedha mingi zinaenda kulipa deni. Tunawachwa kama sekta ambazo ni muhimu sana kama vile sekta ya afya, sekta ya masomo, sekta mingi ambazo ni muhimu ambazo zinashughulikia mambo ya kila siku, day to day issues za wananchi, zimewachwa bila fedha za kutosha. Kwa hivyo sisi kama shirika tungependa kuhamasisha wananchi kuhusu swala hili lote la deni la kitaifa, kwa sababu pahali tulipo kama shirika tunaona ya kwamba wananchi hawahusishwi vilivyo wakati deni inachukuliwa, hawahusishi vilivyo, hata stakabadhi za muhimu na za kimsingi za madeni haziko katika public domain in terms of vile wananchi ambavyo wanaelezewa, vile ambavyo serikali inaelezea wananchi kuhusu swala hili la deni. Serikali haifanyi kazi nzuri kuwaelezea. Isipokuwa tu ni juzi ambapo tuliona wameweka stakabadhi za deni ambayo nchi iko nayo, deni hii tumeomba kutoka kwa kina nani. Lakini sisi kama shirika tunasema hili swala la kuelezea wananchi na kuwahusisha linafaa kuendelea kila mara, kila wakati ambapo nchi inachukua deni. Na kwa wakati huu hata bunge letu tumeona bunge liko na kamati ile ya kushughulikia masuala ya madeni na masuala ya privatization, uuzaji wa kampuni za kiserikali, kama vile ambavyo wakati huu tunazungumzia airport itapatiwa private company. Kwa hivyo kama shirika tunasema wananchi tu wahusishwe, ili wakati ambapo serikali ina make decision ama inafanya.